Mpendwa mtazamaji, nyakati hizi tunakwenda kuiga fundisho la siku ya pili ambalo lina kichwa kisemacho SALAMU MFALME WA WAYAHUDI. Na kabla hatujazama kwa ndani, ombi fupi. Mtakatifu mjuu sana, tunalihimidi jina lako, tunakwenda kufata maandiko matakatifu yako. Uwe pamoja nasi na ubariki msikilizaji na mtazamaji kwa jina la Yesu. Amina. Mpendwa, fungu letu kuu linapatikana katika kile kitabu Marko sura yake ni ya 15, mstari wake ni wa 15, na tutakwenda hadi mstari wake ni wa 20. Neno la Bwana linasema, Pilato akipenda kuwaridhisha makutano, akawafungulia Baraba, akamtoa Yesu baada ya kumpiga mijeledi ili asulubiwe. Nao askari wakamchukua ndani ya behewa, ndani ya praitorio, wakikusanya pamoja kikosi kizima. Wakamvika vazi la rangi ya zambarau, wakasokota taji ya miiba, wakamtia kichwani, wakaanza kumsalimu, SALAMU MFALME WA WAYAHUDI! Wakampiga kwa mwanzi wa kichwa, wakamtemea mate, wakampigia magoti, wakamsujudia. Hata wakiisha kumdhihaki, wakamvua lile vazi la zambarau, wakamvika mavazi yake mwenyewe, wakamchukua nje ili wamsulubishe. Wapendwa, hapa tunaona ya kwamba kuna swali ambalo kweli tunakwenda kujibia, na swali hili linasema askari walimfanyia nini Yesu na umuhimu wake ni nini? Tunaona ya kwamba jambo la kwanza ambalo maaskari walimfanyia Yesu, tunaona ya kwamba walimsalimu kwa dhihaka, walimsalimu kwa dhihaka wakisema kwamba SALAMU MFALME WA WAYAHUDI! Kweli hata kama walimsalimu kwa dhihaka, lakini hii ilikuwa ikionyesha kwamba Yesu ni mfalme wa wafalme, japo ilikuwa ni kwa dhihaka, lakini Yesu ndiye mfalme wa wafalme. Jambo la pili ambalo maaskari walimfanyia Yesu Kristo anapoteswa, tunaona ya kwamba walimpiga kwa mwanzi, walimpiga kwa mwanzi wa kichwa. Tunaona ya kwamba yeye ambaye ni mfalme, yeye ambaye anatawala, yeye ambaye anaponya, yeye ambaye aliyekuwa akifufua wafu, wakampiga kwa mwanzi, aliyekuwa akiwapa vyakula, aliyekuwa akiwafanyia mambo makubwa makubwa, lakini wakampiga kwa mwanzi. Na wakati walipompiga kwa mwanzi, Yesu hakusema jambo lolote, lakini alibaki kimya. Jambo la lingine tunaona kwamba Yesu huyu wakamtemea mate. Yesu ambaye alikuwa akiwafanyia mambo mazuri, mambo makubwa makubwa, mambo ya ajabu, mambo ambayo hawajawahi kuona hata siku moja, lakini wakamtemea mate, wakamtemea mate. Tunaona jambo lingine, walimvika taji ya miiba, walimvika taji ya miiba. Huyu ambaye ni Yesu, huyu ambaye aliyekuwa akifanya mambo makubwa, aliyekuwa akiwafanyia mambo mazuri, lakini wakamvika taji ya miiba. Mpendwa, nawe umekwisha kuona ya kwamba Yesu Kristo aliteswa. Yesu alifanyiwa mambo mabaya. Yesu aliteswa, alivikwa taji ya miiba, alipigwa kwa mwanzi, akatemewa mate, wakamsalimu kwa dhihaka, ingalau tupate uzima wa milele. Yeye alibaki kimya, hakusema jambo lolote, japo alimfanyia mambo haya, alibaki kimya. Kwa hivyo, wapendwa watazamaji, Yesu amekuja ili atuokoe. Ameteswa kwa ajili yetu, amefanyiwa mambo mabaya kwa ajili yetu, ingalau tupate uzima wa milele, tusije kucheza yani Kwa uzima wa milele, yani kwa wokovu ambao kweli tumepata sisi kama wanadamu. Yesu amekuja ili kweli tupate uzima wa milele. Tumpokee Kristo kama kiongozi wa maisha yetu ili kweli tupate kwenda mbinguni wakati atakapokuja. Kwa hivi Bwana wa mbinguni hii akubariki ili mimi pamoja nawe tumpate kumpokea Kristo aliyeteswa kwa ajili yetu. Mungu wa mbinguni atubariki sana kwa jina la Yesu. Amina. Na tuombe. Mtakatifu mjuu sana, tumeiga juu ya neno lako ambalo linatuonyesha kwamba uliteswa kwa ajili yetu, na utupe moyo wa kukubali ili kweli tupate kutenda yaliyo yako. Uwe pamoja nasi kwa jina la Yesu. Amina.